Yo, mambo vipi? Bana, karibu sana Gami TV Online. Kama kawa tunatoa mafunzo mbalimbali hapa jinsi ya kutengeneza matangazo, jingo, jinsi ya kuedit picha na mambo mbalimbali. Sasa kuna kitu kipi ambacho kimeingia mjini kinaitwa Threads, ni app ambayo iko chini ya Meta. Meta ni wamiliki wa Instagram, Facebook, WhatsApp, lakini kwa sasa wameleta Threads ambayo inaonekana ipo kama Twitter, na ndio maana ukuta kuna mijadala inaendelea kwamba huenda wakawa ni watu ambao wanataka kuja kuipoteza Twitter na vitu kama hizo hapo, so bana. Sasa hii Threads bana ni hapo ambayo ukitaka kujiunga unajiunga pia kupitia Instagram. Kwa hiyo nimeona pia fresh ni kuelekeze wewe ambao unatamani pia kuwa na Threads kwenye simu yako, mambo mengine yakae sawa, umeendaka vizuri. Kwa hiyo cha kufanya kama unatumia Instagram basi ili uweze kuipata kwa urahisi zaidi unaweza uka update Instagram yako. Ukisha update Instagram, ukifungua ukija kwenye profile yako huku ya Instagram hapa juu kabisa kwenye hii mistari mitatu hapa juu kabisa upande wa kulia, ukibonyeza utakuta kuna kitu ambacho kimeongezeka, ikitoka setting and privacy inakuja hii Threads ambayo ndo hapo ambao wao wanasema inaweza ikawa inakuja kwa ajili ya kupoteza Twitter na vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo ukiwa umesha update, ukija kugusa hii neno Threads, ukigusa hivyo itafunguka. Kama hauna kwenye simu yako, basi itafunguka kwenye Play Store. Ikifunguka kwenye Play Store utainstall. Kisha install moja kwa moja utachagua kujiunga kupitia Instagram yako. Maanake watachukua details zote ambazo ziko kwenye Instagram ndizo ambazo zitahamia kwako. Hata followers ambao umewafollow kama watakubali kuchukua wale fans kutoka Instagram kuja kwenye Threads, basi wanahama moja kwa moja kama nao watakuwa wamedownload au vibana. Kwa sababu mfano ukiangalia mimi kwenye akaunti yangu ya Instagram ukisoma kwenye bio hapa unaona kabisa wameniongezea hii kodi ya Threads hapa, wameiongeza hapa. Hii mwenyewe nilikuwa bado sijaiona vizuri, lakini wameweka kwa ajili ya kujoin kwa sababu tu tayari nimesha download. Kwa hiyo na wewe ukishafanya hivyo itakuwepo hapo, lakini ile maelezo kwenye biography yangu ni yale yale tu, public figure, radio and TV personality, ICFM radio, founder, Gami Creation, Gami Mbao nini na vitu kama hizo, ambassador. Kwa hiyo ukija kufungua sasa kwenye thread ambayo unakuwa tayari umesha i select, labda tukija hapa tuka view hapo, ikifunguka kule utaona vile vile, sema huko sasa kati na nini nimeedit kidogo, nimeedit nimeweka hivi vile vile radio and TV personality, ICFM, nimeongeza musician hapa, founder Gami Creation, Gami TV Online, Kiatu Poa, Ambassador, Kifanga TV, Baba Nathan, kama kule kule tu ambavyo vimekaa, lakini ukuta followers wangu wako 100 na ngapi, lakini hawa followers ni wale followers ambao wameanza kuhama kutoka Instagram, ambao wamedownload hapo, wale niliokuwa nao Instagram ndio wanahamia huku mdogo mdogo. Kwa hiyo ukishatoka huko uhakika, na hata ukija kwenye yenyewe sasa, yenyewe app yake ambavyo inaonekana ndio iko hivi na logo yake ndio hii hapa, au sio bana? Kwa hiyo wale watu ambao mimi niliwafollow Instagram ndio hao hao pia nimeona fresh niondoke nao, endaka vizuri eh? Kwa hiyo ukicheki app yenyewe, labda tuitafute huku, ina muonekano wa rangi nyeusi, ina kama ka alt fulani hivi, umeona bana. Kwa hiyo ukiifungua hapa, ndo sorry, nimefungua Spotify. Ukiifungua hapa inafunguka hivi kama hivi unavyoona hapa, ndo home kwenye alama ya nyumba, lakini kuna sehemu ya kusearch hapa kama kawaida. Kama unataka kumsearch jamaa yako unagusa tu hapa, unamtafuta labda mwanangu nani, labda unaweza nikamtafuta bwana Van D, nahisi akosekani huku jamaa, ni programa wetu pale ICFM huyo hapa, au sio bana? Mwanangu huyo, afu followers wenyewe alionao wachache, ngoja tumfollow kabisa hapa bwana Deo. Tunamfollow hapa, tunamuongezea followers. Unaona ukitoa ukiunfollow unaona na followers 47. By the way hajanifollow lakini ni bosi wangu pia pale SFM, namfollow hapa. Nakuwa nimemuongezea followers, mambo yanakuwa yanaenda poa, au sio bana? Kwa unaweza ukasearch mtu ambaye wewe unamtaka vyovyote vile, awe ni nani ni nani, unamsearch tu hapo, mambo yanaenda fresh.
Na ukisha search kama Instagram unakuta tayari jina ulilo search limebaki hapa. Kwa hiyo hapa unaweza uka clear ili lisiwepo. Ukitoka sehemu ya kupost ni hii hapa. Hapa unaposti kama kawaida. Ukitaka kuandika tu maneno kama Twitter, ukitaka kuposti na picha unagusa hapo. Unaondoka fresh, maisha mengine yanaendelea. Unaposti, mambo yanakaa sawa, au sio bana? Kama unataka kuposti maelezo na uzuri hawa jamaa, kama unataka kuposti jambo hapa, ukitaka kuposti jambo hapa, labda nilikuwa natengeneza logo, hawa jamaa wanakodisha magari kwenye shughuli mbalimbali, nilikuwa natengeneza logo yao. Ukitaka kuposti ukaselect picha kibao inawezekana pia, lakini labda hiyo unaweza ukataka kuiposti. Jamaa vipi tena? Ukagusa hapa, ukaja kwenye kuattach hapa, ukachagua kitu ambacho unataka kuposti kadani hapo, ukaandikia maelezo kabisa hapa juu. Na kama unataka kuadd kitu kingine unagusa neno add hapa. Hii pia itakupatia option ya kuandika maelezo na inakupatia option pia ya kupakia kitu kingine tena. Well, let's say mimi kwa ajili ya hii logo unaweza ukaandika hapa labda asante wa jamaa anaitwa Faith Car Rental, yani wanakodisha magari kwenye shughuli mbalimbali na vitu kama hizo, wapo Dar es Salaam. Rent labda Dar es Salaam kwa kutuamini Gami Creation, tuweke hashtag hapo Gami Creation, kwa kutuamini Gami Creation tuifanye logo yenu, au sio bana? Karibuni pia, karibuni nyote kwa logo kali za kipekee. Umeona bana? Kwa hiyo hapo unakuja kuposti hapa chini. Maanake ukiweka hivi keyboard unayoandikia ina feature neno post. Ukitoa hapo unakuja unaposti hapa. Ukiposti ngoma ndio hiyo hapo inapanda. Ukitaka kuview unagusa view hapo, unaiona kati ina upload. Hii hapa inakuja tayari imeshamaliza. Unakuta post yangu hii hapa, followers yameongezeka pale, mambo yanaenda poa, au sio bana? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaishusha na ukaendelea kutumia. Uzuri ndo kama unavyoona vile kwenye Twitter, sehemu ya kulike hapa, hapa sehemu ya kucomment kama unataka kucomment, una comment hapo, au sio bana? Lakini pia hapa kama unataka kurepost, au sio bana, au ukasendi kwenye message huko nini na video na kuikoti wanasema wao pia, au vibana. Lakini pia kama unataka kuituma kwenye app nyingine, mfano hapa mimi unaweza kaiweka kwenye stories hapa, stories za Instagram. So unajua wameshare tayari, hawa ni familia moja. Tunaweza tukaweka labda huku na kwa Instagram hapa, nadhani ngoma hiyo hapo. Ukishaenda kwenye Instagram tayari inaunga Facebook na Insta kwa sababu ni kampuni moja, kwa hiyo uhakika tu hapo na share ngoma imeenda. Kama utataka kuweka kwenye DM za watu pia unagusa tu majina yao hapo unaondoka, au vipi bana? Kwa hiyo hapo imeenda kwenye story Instagram, inaenda kwenye story Facebook pia, au vipi eh? Lakini pia naweza nikabaki hapa nirudi kule kule. Ukitaka kushare kwenye Instagram ili kuwa story kwenye feeds, unagusa pia hapa hapa, itafunguka, itakuja hapo. Tunaenda na mshale wetu hapo, umeona bana eh? Oh yeah, audience control, okay. Labda hapa tunaongezea hashtag ambayo tunatumia siku zote inaitwa Gami Creation Presents. Tuna present kile ambacho tumekifanya na vipi bana, una post tu fresh Instagram na yenyewe inakuja, maisha yanaendelea. Kama hivi ambavyo unaona, kwa mambo yanakuwa poa, ni wewe tu ambavyo unataka. Nielewa vizuri eh? Hii na delete ilikuwa kwa sababu ya kuelekeza kabla raia hawajaanza kuichungilia. Kwa hiyo ni hivyo, unakuwa tayari upo na wewe kwenye Threads, maisha mengine yanaendelea. Ukitaka kushare kwenye WhatsApp unakuja hapo Unakuja kwenye share via hapa, manake hapa sasa una share kwenye WhatsApp. Kwenye WhatsApp huko utachagua wewe uweke kwenye status, uweke kwenye nini, unachagua tu wewe, maisha mengine yanaendelea au vibana. So asante kwa kufuatilia, unaweza pia nao ukatisha kwa namna yako.